Na tunaenda kuzungumza na mwenzetu Ndetembea kutokea kule Zanzibar. Habari ya Zanzibar?
Salama kabisa, sijui hapo Dar es Salaam.
Salama salama, Colman. Na labda tuzungumzie kwa ufupi kuhusiana na siku hii ya teknolojia saidizi. Ni siku ambayo inahusu mambo gani hasa?
Siku ya leo ni siku ambayo imetengwa kidunia kwa ajili ya kusherehekea teknolojia saidizi, yani assistive technology, ikiwa ni lengo la kusherehekea nguvu ambayo assistive technology inayo katika kuboresha maisha ya watu. Na tunapozungumzia teknolojia saidizi ama assistive technology, tunazungumzia kitu chochote, kifaa, iwe kifaa au program ambayo kinatumika kumsaidia mtu kufanya kitu ambacho asingeweza kufanya bila hivyo. Kwa mfano kama kifaa kinachomwezesha mtu asiyeweza kutembea kutembea, kifaa kinachomwezesha mtu kufanya kitu fulani ambacho labda asingeweza kufanya kwa kutumia mkono wake na kadhalika. Kwa hiyo ni mwamvuli mpana sana unaojumlisha vifaa mbalimbali na program mbalimbali zinazowezesha watu aidha wenye ulemavu au wenye majeraha mbalimbali kuweza kufanya vitu ambavyo wangeshindwa kufanya kulingana na limitation walizozipata. Kwa hiyo siku ya leo imetengwa specifically kusherehekea nguvu ya vifaa hivi na teknolojia hii, lakini pia kutukumbusha kwamba bado hatujafika, kwa sababu kuna ni asilimia 10 tu ya watu wanaohitaji teknolojia saidizi wana uwezo wa kuipata. Kwa hiyo kuna wengi zaidi ambao hawajaipata, na kwa kutoipata wanakwama kufikia shughuli zao za kijamii za kila siku. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho pia siku ya leo inatukumbusha.
Sawa sawa. Tunafahamu pia kwamba wewe ni mmoja wa wabunifu wazuri sana wa teknolojia hizi saidizi. Tuambie ni kitu gani hasa ambacho umekibuni na kinatoa msaada kwa kiasi gani kwa wenye uhitaji?
Naam, shukrani. So mimi ni sehemu ya timu, ni mmoja wa waanzilishi na mkurugenzi wa taasisi inaitwa Kyaro Assistive Tech ambayo iko Arusha. Na Kyaro Assistive Tech sisi tulianza kama program ya ubunifu na kwa sasa tumekuwa kwa kampuni yenye wafanyakazi takriban 13, na shughuli kubwa tunayofanya ni kubuni, kusambaza, kubuni, kutengeneza na kusambaza vifaa saidizi mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, haswa vikiwemo vifaa kama viti mwendo, yani wheelchair, vifaa vya mazoezi mbalimbali, vifaa vya mazoezi ya kusimama, mazoezi ya kutembea, ila pia vifaa kwa ajili ya sehemu za mazoezi, yani sehemu za therapy, na vifaa mbalimbali vinavyowezesha mtu mwenye ulemavu kuweza kufikia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tupo Arusha na ndio tunapofanya uzalishaji wetu, na tumekuwa tukibuni vifaa mbalimbali ambavyo vinawawezesha sasa haswa watu wenye ulemavu kuweza kufanya shughuli zao kwa kila siku kutumia vifaa hivi.
Sawa sawa. Colman, hongereni sana kwa kwanza ubunifu na kazi mnayoifanya kwa ujumla. Lakini inaonekana bado kuna wanaohitaji wengi vifaa hivyo.
Shukrani sana.
Kiuchumi imekuwa ni ngumu kuwafikia. Sijui kwa upande wa vifaa vyenu inakuwaje katika bei ili kuwafikia hawa ambao nao wana uchumi wa chini sana?
Ndio. Naam. So kwanza ni kweli kama unavyosema imekuwa changamoto kubwa kwa sababu tafiti zinaonyesha kama nilivyosema mwanzoni, dunia nzima ni asilimia, I mean haswa kwenye nchi zenye zinazoendelea zenye uchumi wa chini na kati, ni asilimia 10 tu ya watu wanaohitaji teknolojia saidizi wana uwezo wa kuipata. Ukienda kwenye vifaa kimoja kimoja, kwa mfano ni asilimia 8 mpaka 9 ya watu wanaohitaji viti mwendo ambao wanaweza kuvipata.
Ndio.
Na katika changamoto nyingi zinazosababisha hii, mojawapo ni hii ulioitaja ya fedha, uchumi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hasa wenye ulemavu wanakuwa wanaishi kwenye mzunguko wa umaskini na ulemavu kulingana na mazingira ya jamii yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tuna namna kadhaa tunazojaribu kuzifanya ili kuweza kuwafikia. Kwanza tunajitahidi kuhakikisha kwamba gharama zetu zinakuwa nafuu. Kwa hiyo tumeweka gharama zetu katika mfumo ambao kwa asilimia kubwa zinaweza kukava mahitaji malighafi tunazotumia na ufundi bila kuweka faida kubwa, ili at least watu wengi waweze kumudu. Hiyo namba moja. Na namba mbili, tumekuwa tukishirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanya miradi, ila pia watu binafsi ambao wamekuwa wakisapoti, kwa sababu japokuwa wale watu hawawezi kununua, wapo watu binafsi, wapo mashirika ambao wanakuwa na uwezo wa Support na tumekuwa tukishirikiana nao katika kuwasapoti wale watu wanaokuwa wana uhitaji. Ila namba tatu, tumekuwa pia tukikuza uelewa, kwa sababu japokuwa pia kuna efforts zinafanyika, ila bado effort hazifanyiki za kutosha kuhakikisha vifaa vinavyopatikana vinakuwa sahihi. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha jamii kuelewa umuhimu wa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kifaa saidizi namba moja, na kila mtu anapata kifaa saidizi kilicho sahihi ambacho kinaendana na mahitaji yake, kinaendana na mazingira yake, na ana uwezo wa kukitumia kikamsaidia badala ya kumsababishia madhara zaidi.
Sawa, ninyi ni wazalendo, wazawa, umeyataja mashirika hapo, lakini kwa upande wa serikali inawatambua vipi na inawashika vipi?
Naweza nikasema kwa serikali tumebahatika kufanya nao kazi katika namna moja ama nyingine. Tukiwa kama wabunifu tumefanikiwa kufanya kazi na COSTECH, taasisi ya sayansi na teknolojia, wasimamizi wa sayansi na teknolojia nchini, ambao tulisha apply kwenye fursa mbili tofauti, na kupitia hapo tukapata ruzuku ambayo ituwezesha kufanya majaribio, lakini pia kuanza uzalishaji. Lakini pia kwa sasa tunachofanya ni kuendelea kujaribu kutafuta na kuwasiliana na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na kudili na watu wenye ulemavu ili kuangalia namna gani tunashirikiana nao sasa kwenye upande wa kusambaza vifaa. Ila ni process ambayo imeanza. Kuna baadhi ya wizara ambazo tushaenda na kuna baadhi ya wizara tunaendelea kujaribu kuwatafuta ili kuendelea kujaribu kuwashawishi wahamie kwenye kununua vifaa vinavyotengenezwa ndani ya nchi.
Colman, asante sana, hakika mnafanya kazi nzuri na sisi tunawatakia kila la heri. Pengine tunatakiwa kuizungumza zaidi siku hii ya teknolojia saidizi ili kuweza kuleta na maendeleo kwa wahitaji wengine ambao hawaoni vizuri, ambao hawasikii vizuri. Wote hao wanahitaji hizi teknolojia saidizi bila shaka.
Yes. Na ni wengi, na la muhimu zaidi nadhani kwenye siku ya leo ambacho naweza nikasema kama ujumbe, kwa mfano theme ya mwaka huu inasema unlocking the everyday, kwamba kufungua yale ya kila siku. Fikiria kwenye kila kitu ambacho unakifanya wewe, iwe ni kupanda ngazi, kufungua chupa ya maji, kufungua mlango na kadhalika. Kuna mwingine anashindwa kufanya kwa sababu vitu vile vimetengenezwa katika namna ambayo ni baadhi ya watu tu wanaweza. Mtu mwenye aidha ulemavu au mwenye changamoto yoyote anashindwa kufanya. Kwa hiyo tuangalie namna gani kwenye mazingira yetu ya kila siku tunaweza kuboresha na mazingira yetu, ila pia ni fursa kwa wabunifu kubuni vitu ambavyo, kwa sababu kama nilivyosema teknolojia saidizi ni uwanja mpana sana, basi wabunifu pia wakaribie kwenye field, waendelee kubuni vifaa ambavyo vitahakikisha kila mmoja kwenye jamii yetu ana uwezo wa kufikia fursa na matamanio yake, ili tuweze kuvunja vikwazo vinavyowazuia watu haswa wenye ulemavu na watu wenye changamoto mbalimbali.
Shukran sana Colman. Anaitwa Colman Ndetembea, ni mbunifu lakini pia ni afisa mkurugenzi mkuu wa Kyaro, taasisi ambayo inajihusisha na kutengeneza teknolojia saidizi kwa walemavu hasa wa miguu.